Kwa ufupi, mwanamke alisilimu akaolewa na mwanamume wa Kiislamu, mwisho wa siku kaachwa, au sivyo? Akarudi kwenye ukafiri, karitadi. Kwa maana hiyo amekwenda, mwisho wa siku kupitia watoto wake kahamasika arejee kwenye dini ya haki. Je, huyu anarejeaje? Atamke shahada upya au aendelee tu, au sivyo? Ndio swali lako mwalimu, hilo swali liko wazi kabisa. Huyu ameritadi, na kama ni Islamic State, Uislamu una nguvu na umetawala kiasi ambacho akaritadi katika mazingira kama hayo, sheria iko pale pale, atafatwa na kukumbushwa na kunasiwa, pengine kuna ushawishi umetoka, ili arudi kwenye haki. Akishikilia vile vile msimamo wake ndo huo huo, na maana huyu ndivyo alivyo, kwa hiyo atauliwa. Sawa. Akiwa wanazuoni wanasema ikiwa mtu imetokezea ameritadi katika mazingira kama haya tuliokuwa nayo haya, karudi kwenye ukafiri, alikuwa Muislamu karudi kwenye ukafiri, yeye mwenyewe akaona arejee, basi arejee, atamke shahada upya, istighfari kwa Mola wake, madhali hajafa Mungu atampokea. Alete shahada upya, maana aliacha ile imani, alikataa ile, kwa irejee upya, atamke shahada upya kwenye moyo wake, lakini adhirishe sisi tujue kama wenzetu ni Muislamu, tuwe naye kama Muislamu wenzetu. Sawa eh? Hilo.